Wahouthi wa Yemen wanasema wanafuatilia kwa karibu utekelezwaji wa makubaliano ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza na kuongeza kuwa wanashuhudia namna adui wao Israel anavyokwepa kutekeleza majukumu yake. Hata hivyo, Wahouthi wanasema kwamba ikiwa Israel itatumia uungaji mkono wanaopata kwa Marekani katika kukiuka makubaliano, basi wakumbuke kwamba dhahama itawafuata mbele yao. Ikiwa Israel inatumia uungaji mkono wake inayopata kwa Marekani, wakumbuke kwamba sisi tupo na tupo tayari kwa ajili ya mashambulizi. Tuna aina nyingi za silaha. Tutaishambulia Israel kwa makombora ya masafa marefu na ndege zisizokuwa na rubani na ndege zisizokuwa na rubani na silaha nzito tulizokuwa nazo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Abdul Malik Al-Houthi, kiongozi mkuu wa Wahouthi kutoka nchini Yemen, wamesema kuwa kushindwa kwa Israel kujitoa katika mhimili wa Rafah ni ukiukwaji wa wazi wa mikataba ya huko nyuma kati ya Misri na Israel. Ameongeza kuwa wakati huu hawapo tayari kuiona Israel ikishambulia taifa lolote la Kiarabu na kwamba Wahouthi wapo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Waisrael. Kushindwa kwa wavamizi kujitoa katika mhimili wa Rafah ni tishio hatari kwa taifa la Palestina na serikali na jeshi la Misri. Hata hivyo, tupo tayari kwa ajili ya kusaidia nchi yoyote ya Kiarabu ikiwa Israel itaishambulia. Kiongozi wa harakati ya Ansarullah ya Yemen kwa maana ya Wahouthi amesisitiza kwamba adui hajatekeleza sehemu kubwa ya majukumu yake hasa kuhusu suala la kibinadamu, na pia anaepuka kutekeleza majukumu yake mengine ikiwa ni pamoja na kujiondoa kutoka kwenye maeneo na mhimili wa Rafah. Al-Houthi alibainisha Israel haijajiondoa kabisa kutoka kusini mwa Lebanon, na huu ni uvamizi na tishio kwa taifa la Lebanon na ukiukwaji wa uhuru wa mamlaka ya kujitawala ya Lebanon. Al-Houthi ameeleza bayana kuwa utawala wa Israel unasonga mbele katika majimbo matatu ya kusini mwa Syria, na kitendo cha kufanya mashambulizi ya angani na ardhini wiki hii ni kitendo kibaya mno, na kwamba hili litalipwa siku moja, na wanakalia kwa mabavu maeneo mengi kila uchao. Kiongozi huyo wa Wahouthi ameonya kuwa Waisraeli na Wamarekani wanajaribu kuhalalisha ukiukwaji wa haki za umma wa Waislamu na wanatarajia kwamba hakuna atakayejibu uchokozi wao na kukabiliana nao, lakini tunawaambia tupo na tupo tayari kwa ajili ya kujibu lolote ambalo linatokea na linafanywa kwa uwazi na taifa hilo la Kizayuni la Israel, Al-Houthi alimalizia kusema. Hata hivyo, makundi ya wapiganaji inadaiwa kwamba wakati huu yapo tayari kujipanga zaidi, hasa baada ya kusitishwa kwa mapigano. Na moja kati ya sababu ambazo zinatajwa kwa nini Wahouthi walisitisha kuirushia makombora Israel ni baada ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Waisrael pamoja na Hamas huko katika ukanda wa Gaza. Lakini wakati huu anasema kwamba ikiwa kuna uvunjaji wa wazi wa usitishaji wa mapigano, hasa namna ambavyo Israel imefanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na katika eneo la Ukingo wa Magharibi na kile kinachotokea nchini Syria, ni wazi kundi hilo litaibuka upya na kufanya mashambulizi mazito ndani ya siku zijazo. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.